Watu wangu, alafu after siku kadhaa naanza kuzoea night shift. Si nikasikia best yangu ati ako hosi. Best yangu sana ati ako hosi amevunjika mguu na mkono. Ikabidi sasa niende hosi juu kumwangalia. Kuenda man amewekwa machuma, amewekwa chuma. Namuuliza kwani kuliendaje mtu wangu mpaka ikafika hapa umevunjika mkono na mguu, ni fomu ni gani? Akaanza kunipea story. Story mbani mpaka mtu amevunjika, lakini nacheka. Ananiambia alikuwa tei. Hii story ya tei kwanza, muache ujinga watu wangu. Tei mimi nimeshuhudia watu wengi sana, karibu 50 Kenyans. Wakenya wanakuja yani, umeacha tei mtaa unakuja kukunywa huku Gulf. Acha upuzi. Huku tumekuja kutafuta doo, urudi mtaa ukitaka kukunywa ukunie, hakuna shida. Tei isiwahi tuma ufutwe kazi. Kama unakunywa, kunywa ukiwa off. Kunywa ukiwa off day. Hii story zingine ati kukunywa na unaenda kazi mpaka uwezi hata kusimama. Mambo gani hii mnatuaibisha? Unajua kuna kampuni iliacha mpaka kuchukua Wakenya wanaume juu ya tei. Tei ni nini inatuma mpaka ufutwe kazi uende ukateseke mtaa? Unaona venye ni kubaya saa hii. Hii story naiongea na uchungu sana. Ujuu jamaa aliendanga akafunga room ako tei, alikuwa anaenda job 5. Sasa ameamka sijui 5, akafunga ndani, akachukua funguo akaweka chini ya kitanda, akiamka atafungua. We! Kumbe aliamkanga ako second floor kwa gorofa. Aliamkanga akatafuta funguo akasahau mahali alikuwa ameweka. Matei. So jamaa akaangalia, akafungua dirisha, amevaa hiyo nini nini ma uniform, akaangalia dirisha akaona hapa si ni tu hapa karibu, lakini ako second floor. Akachukua akafungua dirisha akasema wacha ashuke. Yeye tei inamuonyesha hapo ati ni tu ati atapiga step moja ni kama staircase. Ile kuteremka aliteremka mtu wangu. Hapo ndio alivunjikia mguu na mkono mpaka akaekwa chuma. Mpaka sasa hii huyu jamaa sasa amekuwa disabled lifetime. Juu ya nini? Upuzi, kitu kidogo tu. Tei ni ya nini? Sisemi watu wasikunywe, ati juu sikunywi, lakini pima, pima. Ukitaka kukunywa tafuta off, ukunywe chupa mbili ama ukunywe mzinga nini, ukunie peke yako huko kwa room. Siku ya kazi cheza chini mtu wangu, cheza chini. Mnatuharibia mpaka sisi jina. Wakenya wako na sifa mbaya ya tei. Lakini si ni life ya mtu tu.